Bismillahi rahmani rahim. Alamatul madda, alama hii ya kuvuta ni mlango wa 12, visomo ndani mas-hafu, darasa ya tatu ambayo ni alama ya mada. Nayo mada kwa Kiswahili ni kurefusha au kuvuta. Hiyo ndio lugha ya Kiswahili ikiwa na maana ya Kiarabu madda. Adarsu athalith, darasa ya tatu, alamatul maddi, alama ya kuvuta. Huwa inaandikwa hivi juu ya herufi ambayo herufi hiyo itakuwa ina asbabu zote za kusababishwa izuke. Aidhan aridha lisukuni, imezushwa kwa ajili ya sukuni au imezuka kwa ajili labda ya uwepo wa hamza na mifano mingineyo mingi ambayo inasababisha kuzuka kwa hii mada. Naam, masomo haya yameelezewa vizuri katika chaneli ya Jamiu Durusul Islamia upande wa Telegram, lakini upande wa YouTube yapo kwenye listi ya masomo katika chaneli ya Nurul Kitabi wa Sunna, nayo ni masomo ya tajwidi. Kuna masomo yake yameelezewa vizuri kuhusiana na hizi mada na kufafanuliwa. Kwa hiyo alama ya mada ni hii, lakini kusudio lake ni kuvuta eneo hilo. Je, zinavutwa haraka ngapi? Yani kiasi gani cha kuvuta, kadiri gani inavutwa? Naam, hayo ni madarasa mengine, lakini kuvutwa kwake baina ya haraka 2 mpaka haraka 6. Hapo ndipo ambapo kumegusiwa katika hali tofauti tofauti za uvutaji wa mada ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo mtu asipokuwa na elimu ya kuvuta mada atakuwa anatuletea vitu ambavyo havipo. Sauti nzuri lakini hachungi namna ya vile ambavyo Qur'ani inasomwa. Huwa atakuwa hatufai huyu kuwa imamu. Sasa mada zimeelezewa vizuri. Naam, kafika kusema kwamba kupunguza mada ya maddu tabi'i, kuipunguza au kuirefusha ni haramu, ni shar'i, ni haramu kisheria. Haifai kuvuta wala kupunguza mada amadu tabi'i, ibaki katika hali yake ile ile ambayo ni haraka mbili. Kwa hiyo mtu akizidisha pale kuvuta au akipunguza, basi inakuwa ni haramu. Kwa hiyo vitu hivyo vinatokana mtu avifahamu anayekuwa anaenda kusoma Qur'ani tukufu. Darsa hii ya pili yasema ni alamatul maddi, ni alama ya kuvuta. Amthilatu alamatul maddi, mifano ya alama ya madda. Jaa, jaa, ad-dallin, ad-dallin, fidaa, fidaa, quru'i, quru'i, maida, maida, haulai.
NURUL KITAB WA SUNNAH. Talabul ilm faridatun ala kulli muslim.